Heri ya mwaka mpya. Karibu sana katika kipindi cha Darajani kitakachokujia kwako kila siku ya wiki. Naitwa Lillian Mwasha na guess what? Ninajua una matatizo mengi sana. Ninajua kuna vingi sana vinakusumbua. 2019 ulikuwa unahesabu siku ziende ili uweze kumaliza ule mwaka, kwa sababu ninajua ndani ya moyo wako uliamini kwamba labda 2019 kuna kitu kimebeba ambacho ni uchungu. Kwa hiyo labda nikimove nikaingia 2020 mambo yatakuwa ya tofauti. Ninaelewa una shida na umekuwa ukilalamika sana, lakini huwezi kuamini kuna watu wana shida kuliko wewe. Na kipindi cha Darajani kazi yake ni kukuvusha kutoka kwenye sehemu hiyo unayofikiria upo uingie kwenye sehemu nyingine. Sikiliza matatizo ya wenzako, angalia walioyapitia, alafu utapiga magoti na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kusema hakika umeweza kunivusha, na basi kama huyu dada alipitia haya, basi mimi umenipendelea. Narudia tena, jina ninaitwa Lillian Mwasha. Karibu Darajani. Darajani hapa siku ya leo tuko Johari Rotana Hotel iliyoko Dar es Salaam town kabisa. Ninavyoongea na wewe niko kwenye level moja inaitwa level 8 kwenye sehemu moja nzuri kabisa inaitwa Hamilton. Ukija utafurahishwa sana na mengi yanayotokea. Kudamshi huku unakokuona si mwingine aliyeniwezesha ni mwanadada anaitwa Nyangeta Studios. Ukitaka kumuona unamfuata Instagram Nyangeta Studios, anafanya mambo mazuri kabisa. Siku ya leo ninataka kuzungumza na wewe, niko na mwanadada anaitwa Dora Raymond. Beautiful girl. Thank you so much, Dora, for coming.
Thank you, Lily. Happy New Year.
Happy New Year to you too. Sana tumshukuru Mwenyezi Mungu, I say.
Sana sana sana, Mungu wetu ni mwema.
Hivi Dora, nimekujua kwa miaka mingapi sasa?
Woo. 20 years.
20. So I was 10 something. Yes, nakumbuka.
Yes.
Tumejuana kwa miaka 20 na wote tumekuwa pamoja.
Yes. Yes.
Lakini mambo ambayo umeyapitia ni makubwa kuliko hata umri wako wewe mwenyewe.
I guess I can say ni mzuri sana kuficha kwa sababu nikitoka nje najua tu kuwear that beautiful smile and nobody knows what's happening behind the scene.
Kabisa.
Yeah.
Yeah. Manake nakumbuka tulikuwa wadogo tulikuwa tunaimba pale St. Peter's Choir, na by that time unaona kama wote tuko sawa na huwezi kujua challenge ya mwenzako iko vipi.
Yes, yes. Kabisa.
Lakini Dora uliyoyapitia ni makubwa. Hivi sasa hivi una watoto wangapi?
Mwenyezi Mungu alinijalia nikapata watoto wanne.
Okay.
Yes, katika hao watoto wanne wamebaki wawili, wamebaki wa kwanza na wa mwisho.
Una maana gani? Hao wengine walikwenda wapi?
Wawili they are in heaven.
What? Okay.
Those are my angels right now, I can say.
Okay.
Ni malaika wangu wananiangalia sasa hivi, walitangulia mbele za haki.
Mtoto mdogo kama wewe kufiwa na watoto ni kitu kimoja kinachoumiza sana.
Yes.
Pole sana kwa yaliyokukuta.
Asante, namshukuru Mungu.
Ilikuwaje? Ilikuwaje mtoto wa kwanza, ilikuwaje ukampoteza?
Mtoto wangu wa pili alikuwa wa kiume, nilimzaa akiwa premature, miezi 7, njiti wanasema. Alisurvive miezi 2 kasoro siku 2 ama 3. Nilijifungua Muhimbili, kwa nilikaa Muhimbili siku 54. Nalea njiti mpaka alizaliwa na gramu 900 mpaka akaja akakua akapata kilo 3 na gramu 800.
Okay.
Tukatoka pale tukarudi nyumbani kulea, lakini siku ya kwanza, siku ya pili akabadilika. Wanasema njiti wanabadilika. Akabadilika ghafla akaanza kuwa wa kijivu, tukarudi tena hospitali and then kumbe tu ilikuwa mwisho.
Okay, kwa hiyo alifariki akiwa na miezi 2.
Miezi 2. Yes.
Oh, pole sana.
Asante, nashukuru Mungu.
Kabla ya hapo kuna kitu kinaitwa kutoa mimba ambacho wadada wengi sasa hivi wanaotuangalia huwa wanafikiria ni tija. Wewe ulishawahi labda kuchochezewa kutoa mimba labda? Kwa sababu nimekuuliza hivyo kwa sababu ni katoto kadogo, Mwenyezi Mungu umekaleta umekashika.
Yes. Yes.
Ilikuwa ni boy au girl?
Marehemu alikuwa ni boy.
Boy.
Yeah.
Umemshika mtoto wako boy na amefariki na maumivu ni makubwa. Nimeuliza hivyo kwa sababu kuna wanawake na wasichana wengi ambao wanaingia kwenye utoaji wa mimba kwa kuridhia. Wewe ilishawahi kukupata hiyo?
Hapana, ila nilikuwa nashawishiwa kwamba Dora, kutokana na maisha yako unayoishi, una struggle, unahangaika huku na kule na nini, uone kwamba ukizaa huyu mtoto utajiharibia.
Okay. Okay.
Walikuwa wanakuja na perception kwamba unajiharibia maisha, na not only kujiharibia kwenye family, watakwambia unatia aibu familia since unazaa nje ya ndoa.
Lakini wewe ulikataa ukasema mimi nitazaa.
Mimi nilikataa, nilisema already kama dhambi nimeshatenda dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah.
And then kuua, hiyo ni dhambi tena ya pili.
Ni kweli.
Maanake tunaambiwa usizini, usiue.
Usiue. Yeah.
Nimezini, sikatai, lakini niongezee tena na kuua?
Hapana.
Hapana.
Okay.
So kwa watu wengine wanaweza wakaona kwamba itakuwa ni aibu kwa familia kwamba Dora amezaa nje ya ndoa, lakini kwangu mimi acha iwe aibu juu yangu.
Lakini mtoto umemwacha.
Siko hapa duniani kufurahisha binadamu mwingine, lakini mimi nimekuwa nikiamini kwamba nipo hapa duniani kuishi vile ninavyotaka mimi kuishi, ama Mungu mwenyewe anavyotaka mimi niishi, lakini sio mtu mwingine kunionyesha ama kuniambia kwamba hivi ndo unatakiwa kuishi.
Amen. Okay.
Hapana.
Dora, tragedy yako ya pili, msiba mkubwa, kwa sababu huo ulikuwa ni msiba wa kwanza wa mtoto wa kwanza, yeah, na tunaongelea miaka mingapi iliyopita?
Yes. 18.
18 iliyopita.
Yes.
Alafu ukaja ukapata mimba tena nyingine.
Baada ya mtoto wa pili kufariki, yule wa kiume, nikakaa kama miaka 7, nikapata ujauzito tena, nikazaa mtoto wangu wa tatu.
Okay. Ambaye yupo.
Hapana.
Okay.
Aliishi miaka 7 and then naye akatangulia mbele za haki.
Akafariki.
Yes.
Ilikuwaje? What happened? Umeshapoteza mtoto wa kwanza, huyu mtoto wa pili naye anafariki. Hebu nipeleke hapo ali.
Lily, it's a challenge kwa sababu yule mtoto wa kwanza baada ya kufariki sijawahi kufiwa, kwa hiyo hujui ni jinsi gani ya kudeal na hizi issue ama sijui jinsi ya kuomboleza, ya kumourn.
Yeah.
Kwa nilipitia mambo mengi katika kutaka kusahau ile hali na yale maumivu, nikaingia kwenye pombe. Mimi nilikuwa nakunywa Monday to Monday. Kazini naenda na ninafanya kazi nikiwa sober, lakini nikitoka kitu ambacho kitanifanya nipate usingizi ni kukesha na pombe, kwa sababu nilikuwa naogopa kuwa mwenyewe, kuwa peke yangu.
Ni pombe.
Na nyumbani pia wazazi watakwambia utaombewa, yamekwisha na nini, lakini nilikuwa naona jinsi bibi na babu, sasa hivi nawaita bibi na babu, lakini wao ndo wamenilea, kwa nilikuwa nikiwaita baba na mama.
Baba na mama.
Kwa nitasema baba na mama siku zote walizoea kusali. Wazee wa zamani walikuwa hawawezi kuongelea maumivu ama kitu ambacho nakipitia.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ilikuwa hakiko ambacho mnaweza mkakaa mkadiscuss, unajisikiaje ama unaona vipi na nini, yani ni imeshatokea, mmemaliza, move on, twende mbele, what next, kitu gani unafanya na nini, lakini unapata ile nguvu ya kuweza kwenda kazini, kufanya kazi, kupata kibarua, lakini ni kupoteza mawazo, lakini yale mawazo ama yale maumivu hayapotei, yanabaki pale pale, kwa sababu hakuna kuongelea.
Ni kweli. Kwa sababu ya pombe at least.
Wenzetu Ulaya huko wana counseling and all that. Tanzania sijui kama kipindi hicho kulikuwa kuna counseling, I'm not sure. Labda kama zilikuwepo zilikuwa labda kwenye huduma za kidini, kitu kama hicho, lakini counseling ile live kama miaka sasa hivi it wasn't there.
Kwa sababu kulikuwa hakuna counseling, kwa hiyo ukaona the best way to do it ni kutafuta pombe na unywe.
Yani kupunguza yale maumivu, ile pain
Na ulikuwa ukinywa, je, maumivu kweli yanapungua?
ni kuyasaulisha, kwa sababu unalala unaamka yako pale pale.
Unasahau. Okay.
So you find courage ya kuamka, do something another day, it's a new day, tuendelee na maisha.
So tell me about this beautiful girl who passed on.
This beautiful girl, mtoto wangu alikuwa mzuri sana kusema kweli, namshukuru Mungu.
Mtoto wako. Pole.
Alikuwa mpole, mnyenyekevu. Nadhani Mungu alikuwa na makusudi yake ya kumleta kwa muda ule ambao alimleta katika maisha yangu.
Yeah.
Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu
It's okay, Dora. It's okay. It's fine. It's fine. Just talk. It's okay. So what happened to her? Ilitokea nini? Fine. You want to drink some water?
nakumbuka
It's fine.
Pole Dora.
Nijua nimepita huko, kumbe bado.
Kila siku inakuwa ni ngumu.
Ni ngumu.
Pole mama. Pole. It's okay. Tutatoa makeup yetu sasa mami. It's okay baby. It's fine. It's fine Dora. So what happened to her? It's okay.
Nakumbuka alikuwa na miaka 4.
Miaka 4.
Wakati ana miaka 4 nilikuwa nafanya biashara.
Yeah.
Nilikuwa very creative, mimi ni mchapakazi sana.
Yeah.
Nilikuwa nasafiri kwenda Mombasa, nilikuwa na kiwanda changu cha nyumbani tu kidogo cha kutengeneza viatu na nini kujiongezea kipato.
Yeah.
Nasafiri naenda narudi, naenda narudi. Sasa mara wakati nimeenda kule, mtoto huku nilikuwa nilimwacha kwa anti yangu na dada wa kazi ambaye alikuwa ni mzuri sana.
Mm-hmm. Mm.
Nikaenda kikazi nikarudi. Nikaenda tena. Wakati niko kule nahangaika na nini, wakawa wanajaribu sana kunipigia simu.
Yeah.
Hawanipati, mwisho wakatuma tu message. Ilikuwa ni mida ya saa 11 naenda saa 12 jioni kule.
Mm.
Nilikuwa Malindi. Wakatuma message, auntie akaniambia, "Dora, mtoto wako amebakwa."
Unasemaje? Yaani ni message, wewe ni mama, uko kazini, miles nyingi sana kutoka Dar es Salaam, nchi nyingine, unapokea ujumbe wa simu kutoka kwa mdogo wako, anti yako, na straight up message inasema Dora, mtoto amebakwa.
Nchi nyingine. Auntie yangu, auntie yangu. Short and clear. That's it.
Mtoto yupi? Ulijiuliza by the time unapata huo ujumbe Dora, ni kitu gani ulifikiri? Ni utani? Ni kitu gani kilikuja kichwani kwako my dear?
Haikuwa utani kwa sababu nilichukua mimi, huwa kuna vitu ambavyo naweza nikachukulia utani, lakini kitu kama hicho unaandikiwa kabisa straight, na huyu ni anti yangu na ni mtu mzima, uweze ukajoke around kitu cha namna hiyo. So mtoto amebakwa, that's it.
Message fupi tu, Dora, mtoto amebakwa. Na wewe uko mbali, hauko Dar es Salaam.
Niko mbali, siko Dar es Salaam, niko nchi nyingine. Kwa hiyo nilichokifanya nilienda kutafuta vocha, nikaweka kwenye simu, nikapiga. Kwa sababu it was too difficult kipindi hiko kuload kwenye simu zetu. Nilikuwa na kazini yangu, nikachukua simu yake ndo nikapiga sasa da nyumbani kwa anti yangu.
Yeah.
Kitu gani message yako nimeiona, lakini kama vile sijaielewa. Nimeielewa lakini niko kwenye denial, in shock. Akanambia ndio hivyo hivyo ulivyosoma. When? Akanambia tu rudi nyumbani. So kule nilikuwa nafanya biashara huku, natoa mchele da napeleka kule kusave nauli, alafu kule nachukua viatu naleta huku. Niliacha kila kitu Lili, kila kitu.
Lazima. Na
Nikatafuta tu nauli ya kuondoka kurudi da.
naomba niulize ulivyo hiyo nauli, naomba Mungu hiyo ni ya ndege, iwe ni rahisi sana kwa wewe kupanda ndege kwa masaa kama japo mawili ufike nyumbani. Ilikuwa ni
Nasikitika kusema kwamba wakati tatizo linakukumba, sijui shetani ana nguvu au wanasema ana nguvu, I don't know.
hanaga nguvu, anayo lakini haimshindi Mungu ya.
Kipindi hicho sikuwaza ndege kwa sababu uwezo wangu ulikuwa sio wa ndege. Uwezo wangu ndio ulikuwa ni wa ndege, lakini malipo yangu yalikuwa yanatoka mwisho wa mwezi. Kwa hiyo unasubiria mwisho wa mwezi utaenda kuclaim kwa mtu kwamba nilipe kwa sababu na emergency. No. So nilijaribu kwa ndugu zangu niliokuwa nao, I say, kwa sababu pesa zangu nimeshatawanya na ndio nimekuja kuchukua mzigo. Kwa hata ile ya ticket nilikuwa nasubiria pale niweze kupata ni ndo nirudi na tiketi yangu, kuna mizigo yangu, nalipia ushuru navuka.
Kwa hiyo kwa ufupi, Dora, ulichukua basi kutoka pale ulipokuwa mpaka nyumbani na ni masaa mangapi?
Nilichukua basi kutoka Malindi mpaka Mombasa.
Mm-hmm.
Ni masaa 2.5.
Alafu kutoka Mombasa?
Kutoka Mombasa inabidi usubiri asubuhi kwa sababu kipindi hicho kuja Dar mabasi hayasafiri usiku. Kwa ni asubuhi tu. Kwa hiyo inabidi nilikesha pale Mombasa kuanzia saa 7 usiku nje kwenye stendi ya basi nasubiria mtu anayekuja kufungua pale saa 10 alfajiri ama saa 11. Kwa nilikaa pale nimekesha mpaka asubuhi ilipokuja kufungua tiketi yangu ya kwanza, nikabodi basi langu la kwanza.
Na kutoka pale kubodi mpaka Dar ni masaa mangapi?
Mpaka Dar ni masaa 7 mpaka 8, kipindi hicho ilikuwa masaa 7 at least, na barabara haikuwa nzuri kutoka Horohoro mpaka Tanga mjini, ilikuwa ni vumbi vumbi, bado ndio ilikuwa natengeneza.
Kama umefungulia TV yako, kipindi kinaitwa Darajani, na ninataka kuongea na wewe mwanamke ambaye unasikiliza, ambaye unasema maisha ni magumu, nataka uvae viatu vya dada Dora, alafu uangalie inakuwa vipi. Uko sehemu mbali, umekwenda kutafuta pesa angalau watoto wako wale, unapata ujumbe ukiwa kama mama, message ya simu inasema mtoto wako amebakwa. Unachanganyikiwa, unafikiria upate basi japo hela ya ndege kwa sababu ni rahisi, lakini haiwezekani, inabidi upande basi kutoka hapo ulipo mpaka sehemu ya kupata basi la kuja Dar ni masaa 2. Unafika hiyo sehemu, inabidi usubiri tena masaa kama 7 uconnect tena uweze kwenda. Mimi nikiwa kama mama najaribu kujiuliza ndani ya moyo wa Dora inakuwaje, anapiga kelele, anapiga simu. Saa zote ulikuwa unapiga simu Dora, ulikuwa unalia, ulimuita Mungu. What exactly happened? This is tough.
Sikuwa na credit tena ya kupiga simu
Yeah.
because I was saving kwa ile nauli niliyokuwa nayo iweze kunifikisha Dar.
Okay.
Nikifika Dar, nikishuka Ubungo, inabidi nipate taxi ama sijui ni nini cha haraka kiweze kunifikisha Tangi Bovu, ambapo ndo nilimwacha mtoto kwa anti yangu, ambapo ndo nilikuwa nakaa.
Nieleze ulivyofika Tanki Bovu, umeshapanda teksi, ulivyomuona mwanao kwa mara ya ukupata teksi.
Sikupanda taxi. Nimetoka Mombasa, nimefika Dar, nimeingia saa 8 mchana. Ubungo nimepanda basi, nimeshuka Mwenge. Nimeshuka Mwenge, najiangalia mfukoni, napekua, nitafuta hata nauli. Kipindi kwa sijui ilikuwa sijui ni 300, najikuta na 200. Kwa kuogopa, unajua lazima uwe na hofu na aibu. Sijui nilikuwa najisikiaje kusema ukweli. Nikamwomba konda, konda, inaomba nashuka hapo Tangi Bovu nina 200. Kama una 300 kaa hapo. Akasema okay fine. Nikakaa nasubiria tena basi la pili. Kama una 300 kaa hapo. Nikasema hapa Tangi Bovu, hapa Mwenge na Tangi Bovu pale sio mbali sana. Nimetoka nimevumilia kutoka Mombasa mpaka Dar. Nitatembea. Na handbag yangu na begi langu mgongoni, nilitembea kwa miguu lile.
Oh.
Kila ninavyojaribu kufika naona kwamba nyumbani pale nakaribia, nguvu ndo zinazidi kuniisha. Nilikuwa nalia barabarani, kama nilikuwa nakutana na watu wananiona, walikuwa wanasema huyu dada sijui ana matatizo gani, I don't know.
Yeah.
Sikujali wala sikujua, sikutaka kujua mtu ananijudge vipi ama ananiangaliaje.
Yeah. It's okay.
Lakini ni kitu cha kwanza ambacho niliweza kukipokea katika maisha yangu.
It's okay, Dora.
Nilipofika tu nyumbani, nikafungua geti.
Ukamkuta mtoto.
Nilipoingia sio yule mtoto ambaye nilimwacha. I saw something else totally different. Sio yule mtoto wangu niliyomwacha.
Uliona nini? Uliona nini? It's okay.
Mtoto wangu alikuwa pale.
Yaani amepauka.
Kama vile hana damu. Mtoto wangu yule alikuwa na afya, yani nilimzaa na kilo 4. Ni mtoto ambaye alikuwa yuko giant, yani ana mwili wake. Mtoto ambaye alikuwa anakula vizuri na nini. Kwa nilipoona tu, yani niliona, afu ile sura nilipoiona, niliona tu
Basi.
hey, Mungu wangu.
Alikutambua, alikukimbilia na kusema mama.
Alinikimbilia mama, akanikumbatia.
Oh.
Nilijikaza nisilie, lakini vile nilivyombana nilihakikisha ninalia, machozi hayamgusi, yanadondokea kule. Kwa nilimbana, nadhani nilimbana, nilikuwa nambana kama vile namchoke sasa.
Ah.
Nilimkumbatia nadhani more than 15 minutes. Siongei, hatuongei, tumekumbatiana, nadhani mioyo yetu ndio ilikuwa inaongea, mama na mtoto wanaongea ndani ya mioyo. Nilisikia yale maumivu. Mtoto alikuwa traumatized. Kusema ukweli, mama siko pale ambaye ananiamini kwamba mimi ndo nitamprotect na nini, kwa sababu lili yule mtoto nilipomzaa ama wakati nimeshika ile mimba, babake wakati ana miezi 2, babake alisema okay, I will be there, and then akadisappear.
Yeah.
So
Kwa hiyo hata baba hakuwepo, ulikuwa ni wewe na mtoto tu.
ni mimi peke yangu na mtoto. Kwa hiyo mtoto anajua mimi ndio baba, mimi ndio mama.
So what happened? Did you baada ya hapo?
Toka pale anti akaambiwa kwamba nimeshakuja nyumbani, akarudi nyumbani immediately kunipa ripoti kwamba apparently mtoto ameenda shule. Alipoenda shule Mwalimu akamuona kwamba anatembea tofauti.
Alikuwa anachechemea.
Ehe, akambana, akamuuliza, akasema ni hivi na hivi, yule kaka wa bajaji alikuwa ananifanya hivi.
Kwa hiyo Dora, hold, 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 hold.
So kipindi hiko alikuwa nursery, ndo anamalizia nursery.
So you want to tell me huyu mtoto alifanyiwa vitendo visivyofaa?
Yes. So from there
What happened? Yani
nilikuwa na driver wa bajaji ambaye mimi mwenyewe nikiwepo anakuja, naenda nampeleka mtoto shule asubuhi, and then mimi naenda kwenye shughuli zangu. Jioni namuita, nakutana naye pale shule, anakuja natuchukua na mtoto wangu, mimi narudi na mtoto wangu nyumbani. Hivyo ndio ilivyokuwa. Wakati sipo, nilimwambia msichana wangu wa kazi awe anafanya hivyo, awe anampeleka na kurudi, mimi nikija namlipa yule kwa bili. Anti yangu alikuwa akiondoka, dada anafanya kinyume,
Haingii naye kwenye bajaji.
haingii naye, anamwamini, anaenda naye, anamwamini yule bajaji kwa sababu alikuwa ni mtu mzima na nini. Lakini tulikuja kugundua baadaye kwamba sio yule ambaye tuliokuwa tumemzoea. Apparently siku hiyo wakati imetokea hilo tukio, yule ambaye tumemzoea alikuwa anaumwa, akamtuma deiwaka. Deiwaka akaja na kijana mwenzie, yule kijana mwenzie ndo wakaenda kumpeleka mtoto shule, ndio waliofanya kile kitendo. Lakini hivi hayo tumekuja kuyagundua polisi
Hichi kitendo kilifanyika mara moja, kilifanyika na huyo deiwaka, yani what, yani ilikuwa
mara moja. Hapo ndo ilipoanzia mara moja. Kwa hiyo mimi
alimbakia wapi? Ndani ya bajaji au
ndani ya bajaji, yaani mmoja yule anaendesha asubuhi, nadhani wale ni kama ni dei wake, ina maana ni wale walikuwa wamekesha usiku.
kwa hiyo anaelezea.
Kwa hiyo yule wa kwangu ambaye nilimwamini alimpigia yule akijua kwamba amemwamini, lakini kumbe akawa sio yeye, naye ana dei waka wake. Yaani huwezi kuamini mtu na mtu na mtu. Lili nikikuletea mtoto wangu ina maana nimekuamini wewe, and then wewe na wewe ukapata emergency ukaamua kumwachia mtu mwingine, na huyo mtu mwingine akamwachia mtu mwingine.
Sure.
It doesn't make any sense.
Sawa kabisa.
That's what happened. Kwa hiyo ili kuweza kumpata yule sasa ambaye mimi namjua, nikampigia tu simu, ni bosi, nimerudi, njoo chukue pesa yako. Akaja akanifuata nyumbani, nikamwambia twende kwenye ATM hapo Kawe. Kwa hiyo tukaenda Kawe polisi. Tulifika pale Kawe, nikamwambia simama hapa. Ile simama hapa, mimi nikawa nimeshawapigia simu polisi ili waje wamkamate. Na walipomkamata, walipomweka ndani, baada ya kumhoji na nini, alipoulizwa ndo akasema sikio mimi sikumpeleka, nilikuwa naumwa, kwa hiyo waliompeleka ni huyu na huyu. Ndio sasa yeye akafanya ujanja akapiga simu, na ndio hivyo huyo mwingine alipokamatwa.
Nikutoe sehemu moja nikupeleke sehemu nyingine Dora. Nataka tumuongelee huyu dereva wa bajaji aliyefanya hichi kitendo. Tunavyoongea mimi na wewe sasa hivi, huyu dereva wa bajaji yuko wapi? Kwa sababu nataka kuelewa, yani kwa sababu nina maswali mengi sana Dora, bado sijaongelea kuhusiana na mtoto ulivyofanya, ilikuwaje mkaenda hospitali and everything, we'll talk about that. But nataka kuelewa huyu dereva wa bajaji, mmefika polisi, huyu dereva wa bajaji amesema sio yeye, ni dereva mwingine. Huyu dereva aliyefanya ulimpata?
Yes, alipatikanika.
Moja. Na yuko wapi tunavyoongea na wewe sasa hivi 2020?
Alipatikanika akawekwa pale ndani. Yule mwingine akatoka. Kwa yule mwingine tukawa na peace, kwa sababu mimi I didn't know, so I had to do the right thing na niweze kumpata huyo aliyomwagiza yeye. Kwa hiyo huyo wa kwanza ilikuwa sio kosa lake, kosa ni kumweka yule mwingine kwa kumwamini huyo mwingine. Lakini yule alipowekwa ndani, ndugu zake wakapewa taarifa na nini. Polisi ambaye alikuwa anasimamia, mpelelezi ambaye alikuwa anasimamia ile kesi, akawaambia wale kwamba sijui aliwapa signal gani ya kuonyesha kwamba mimi I am so easy, kwa sababu muda wote nilikuwa na act so calm, kwa sababu nilikuwa najizuia hasira yangu. Lakini at that time ukiniuliza, kila siku ninatembea na pochi yangu, nilikuwa na kisu. Yaani ningepata chance nilikuwa tayari kuua.
Kuchoma mtu.
That's it. Nipate justice nisipate, nilikuwa niko tayari kufanya kile ninachoweza kufanya. Lakini bahati mbaya ikawa ni kama vile wakatumwa wale wakaelekezwa mpaka ninapoishi, wakaja nyumbani kundi la watu kuja, twendeni tukaangalie hali ya yule mtoto.
Ninazungumza na mwanadada anaitwa Dora Raymond. Alikuwa amesafiri, akapigiwa simu, akaandikiwa message, mtoto wake amebakwa. Akafanya ya kufanya masaa mengi sana ili aweze kumfikia mwanaye. Kafika kwa mwanaye, anapata kesi kwamba mtoto huyu alibakwa na dereva wa bajaji. Ninavyoongea na wewe, wameenda wamefika mpaka kituo cha polisi. Yule dereva wa bajaji kapigiwa simu, akasema si yeye, alikuwa yuko deiwaka tu, akamwachia mtu mwingine. Tuko hapa, swali nililomuuliza Dora ni je, huyu dereva wa bajaji tunavyoongea mimi na yeye leo hii yuko wapi?